Tumekusanyika kwa ajili ya kumwabudu na kumtukuza Mungu aliye hai, lakini pia kuweza kusikia sauti yake inayosema nasi kupitia neno lake. Kwa hiyo ni wakati mwingine mzuri wa kuweza kukaa kwa namna nzuri ya kuweza kupokea kile Mungu alichokiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Na siku ya leo Mungu ameniongoza tuweze kushirikiana nawe kwa ujumbe unaosema mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa. Mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa. Na msingi wa somo letu tunaupata kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 13 na mstari ni ule wa 19. Nami nitasoma maneno haya. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza. Bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa sababu wewe ni baba yetu, wewe ni mkuu sana, umetukuka juu ya miungu yote. Katikati ya miungu hakuna aliye kama wewe. Ni wewe Mungu usiyefananishwa na kulinganishwa na kitu chochote. Wewe uliye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Tunalibariki na kulitukuza jina lako tena sana wakati kama huu, tukihitaji Roho yako Mtakatifu, msaidizi, mwalimu, kiongozi awezaye kutuongoza na kututia katika kweli yako, na hiyo kweli ikituweka huru. Mungu mwema, wewe ni Mungu wa mambo makubwa, na katika mwaka huu mwingine uliotupatia unahitaji kufanya mambo makubwa kupitia sisi. Mungu mwema, tunakushukuru kwa mambo makubwa ambayo tayari umeshayafanya katika maisha yetu, na unahitaji mambo hayo yaweze kuwa na mwendelezo zaidi, ili tuweze kupata ushindi mkubwa zaidi, ushindi ambao Mungu umekusudia kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu ambaye umempa neema ya kusikia ujumbe huu. Anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi, nawe Bwana utatukuzwa kupitia somo hili, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Haleluya. Mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa. Neno hili la utangulizi ambalo tumelisoma ni neno ambalo lilikuja baada ya mfalme Yehoashi. Kipindi ambacho mfalme Yehoashi alikuwa anatawala ni kipindi ambacho pia nabii Elisha alikuwepo. Na wakati huu ambapo tunasoma, Ni kipindi ambacho sasa Nabii Elisha muda wake wa kulitumikia kusudi la Mungu hapa duniani ulikuwa unafikia ukingoni. Na kama ambavyo tunajua kwamba hawa wafalme walikuwa wanakabiliwa na vita kila wakati, na wale wafalme wote ambao walikuwa ni wacha Mungu, waliomtegemea na kumtumaini Mungu, hawakuwa wanaenda vitani bila kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Na ili waweze kujua mapenzi ya Mungu, ilikuwa ni kwa njia ya manabii, au wakati huo walikuwa wanaitwa waonaji, walikuwa wanajulikana kama waonaji. Kwa hiyo kabla ya mfalme yeyote anayemtegemea na kumtumaini Mungu kuingia katika uwanja wa vita, ilikuwa ni kawaida kwenda kumuuliza mwonaji au nabii, kwa sababu nabii alikuwa na uwezo wa kuona yale yaliyofichika katika ulimwengu wa roho. Aliweza kuona kama kwenye hiyo vita kutakuwa na ushindi au kutakuwa na kushindwa. Kwa hiyo wafalme walikuwa wanawategemea na kuwaheshimu sana manabii. Na kuna kisa kimoja kwenye Biblia kinachoonyesha kwamba katika kutafuta mapenzi ya Mungu kuna mfalme mmoja ambaye alienda kwa nabii wa kweli. Na nabii wa kweli Mungu alimfunulia kwamba kwenye hiyo vita yule mfalme atashindwa. Lakini kwa sababu yule mfalme hakuwa anamwamini yule nabii wa kweli, maandiko yanasema akawa anamchukia yule nabii wa kweli kwa sababu tu alikuwa anamwambia ukweli ambao yeye hakutaka kuambiwa ule ukweli. Na wakati huu nabii alimwambia usiende, ukienda mimi nimeona katika maono kwamba utapigwa, hutapata ushindi kwenye hiyo vita. Lakini unajua mtu anapoikataa kweli, basi na uongo uko karibu. Kwa hiyo huyu mfalme baada ya kukataa ukweli kutoka kwa nabii wa kweli ambaye alimwambia ukweli, baada ya kukataa ukweli akatafuta mbadala, kwa sababu yeye hakutaka kuamini ile kweli aliyoambiwa na nabii wa kweli, akatafuta mbadala. Maandiko yanasema akamwambia yule mfalme mwingine kwamba huyu anitabirii mema kila wakati, je, hakuna manabii wengine? Na yeye akawa na manabii wengine wengi ambao wakamwambia nenda vitani utashinda. Lakini matokeo yake alipoenda vitani alishindwa vibaya sana. Mungu atusaidie sana. Ikatokea kama vile neno la yule nabii wa kweli alivyomwambia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye andiko letu hili la msingi, kama nilivyotangulia kusema, ni kwamba wakati Mfalme huyu Yehoashi anamwendea nabii Elisha. Ilikuwa ni wakati wake wa mwisho kwa Elisha, sababu Biblia inasema ya kwamba Elisha safari hii, japo yeye alikuwa akiwaombea watu wengine na kupona magonjwa mbalimbali, lakini safari hii Biblia inasema na yeye akawa ameshikwa na ugonjwa ambao huo ugonjwa ungeweza kusababisha yeye kuondoka katika maisha ya hapa duniani. Na tunaona huyu mfalme, haleluya. Tukisoma kwenye ule mstari wa 14 anasema, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Yaani hapa anazungumza kama vile tayari alishakufa, lakini hana maana hiyo kwamba tayari alishakufa wakati anaendewa na mfalme Yehoashi. Ila anachomaanisha hapa ni kwamba ule ugonjwa ambao ulimpata nabii Elisha ungesababisha mauti yake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Anasema naye Yehoashi mfalme wa Israeli akatelemka amtazame, akamlilia mbele yake. Naona akamlilia mbele yake, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, mfalme Yehoashi alikuwa anaelewa thamani ya nabii Elisha. Alikuwa anaelewa umuhimu wa uwepo wa nabii Elisha. Na sasa amepata taarifa za ugonjwa ambao unaonyesha kwamba Elisha hatakuwepo tena duniani. Ndio maana maandiko yanasema akamlilia kutokana na umuhimu wake. Akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Unaona? Analia anasema, baba yangu, baba yangu, gari la wapanda farasi na Israeli wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maneno haya pia unayapata wakati ukirudi nyuma, maneno haya unayapata pia yalitamkwa na Elisha mwenyewe wakati nabii Eliya anatwaliwa. Sawa? Wakati ambapo sasa nabii Eliya na yeye yani alipokuwa anamaliza kazi yake, maandiko yanasema gari la moto lilikuja kumtwaa Eliya. Kwa hiyo maneno ya huyu Yehoashi yanafanana sana na maneno ya Elisha wakati bwana wake Eliya anatwaliwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Elisha akamwambia. Unaona hata kule ukisoma habari za Elisha na Eliya huko nyuma utaona pia kulikuwa na jambo la kufanya. Baada ya mfalme Yehoashi kumlilia, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba huyu mfalme Yehoashi pia alikuwa anamtegemea nani? Nabii Elisha, ili aweze kufanya vizuri katika maisha yake, ili aweze kuwa na mwendelezo mzuri katika kupata ushindi mkubwa, kwa sababu kupitia nabii Elisha, kama nilivyotangulia kusema, kuna wafalme ambao walipata ushindi kupitia huduma yake. Na sasa tunaona hapa mwisho wa maisha ya nabii Elisha umewadia. Sasa mfalme Yehoashi ana maswali mengi. Nitaendeleaje kupata ushindi ambao nimekuwa nikiupata kupitia Maelekezo ya mtumishi wa Mungu ndio maswali yaliyokuwa nayo. Na ukiendelea kwenye ule mstari, Elisha anaonyesha mwitikio kwa ule muda ambao umebakia, anaonyesha mwitikio kwa mfalme Yehoashi. Na ndiposa kwenye mstari unaofuata anasema, Elisha akamwambia, twaa uta na mishale, naye akatwaa uta na mishale. Kumbuka huyu mfalme Yehoashi alikuwa anamuelewa vizuri nabii Elisha, kwamba anapompatia maelekezo, yale maelekezo yanakuwa ni ya ushindi. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa hapa Elisha anamwambia twaa uta na mishale, naye akatwaa uta na mishale. Baada ya kutwaa uta na mishale, akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Umeona hilo neno? Akaipiga nchi mara tatu ile mishale. Hapo mwanzo unaona alikuwa anafuata vizuri maelekezo aliyokuwa anapatiwa. Tuko pamoja? Lakini hapa sasa tunaona anaacha. Kwenye mstari anasema akaacha kufuata yale maelekezo. Sio akaona kama vile kama hiki kinachofanyika ni kama ni jambo la kitoto au ni kitu gani, sijui alipata mawazo gani, hatujui. Lakini Biblia inasema akaacha. Na hapa alipoacha sasa ndipo ambapo kuacha kwake kulikuwa kunazuia mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa ambao alikuwa anautamani, kwamba hata baada ya Elisha kuwa ameondoka, ndio maana alimwendea Elisha ili aweze kumwachia kitu ambacho kitaendelea kumpatia ushindi. Na unaona Elisha alielewa hitaji lake, na ndio maana akaanza kumpa hayo maelekezo. Kama ambavyo tumeanza kusoma huko, tunaona alikuwa anatii yale maelekezo. Lakini sasa kwenye huu mstari kipengele cha mwisho anasema akapiga nchi mara tatu akaacha. Yaani aliacha bila kuambiwa aache. Na kwa kufanya hivyo akazuia ule mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa. Tukiendelea, anaendelea kusema ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza. Kumbuka huyu Yehoashi maadui zake walikuwa ni Washami ambao walikuwa kila mara kunakuwa na vita na Washami, ndio walikuwa maadui zake wakubwa. Mara tano au sita angeweza kupata ushindi mkubwa, yani kuwaangamiza kabisa maadui zake. Haleluya.
Ndio ushindi mkubwa ambao angeweza kuupata, lakini kwa sababu aliacha, hataweza tena kupata ushindi mkubwa. Ushindi atakaoupata ni ushindi mdogo tu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoangalia wafalme kama Yehoashi kukabiliwa na vita, pia tunaposoma kwenye Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10, maandiko yanasema hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maandiko haya yanaonyesha ya kwamba Wakristo pia wanakabiliwa na vita vya mara kwa mara, wanakabiliwa na vita vya kila wakati, kama ilivyokuwa kwa wafalme na mfalme Yehoashi. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Na katika vita hivyo Mungu anawatakia kushinda. Haleluya. Kama alivyowatakia wafalme waliomtegemea na kumtumaini Mungu, ndivyo pia wakati huu Mungu analitakia kanisa lake ushindi. Watu waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, anawatakia ushindi. Na anawatakia ushindi kwa kujua ya kwamba maisha ya Ukristo ni vita. Ndio maana Mkristo anatakiwa kuvaa silaha zote na kumpinga shetani. Na hata kwenye maisha tu ya kawaida, maisha ni vita vinavyomhitaji kila mtu kupambana ili kupata ushindi. Kuna ushindi katika maisha ya kiroho, lakini kuna ushindi pia katika maisha ya kimwili. Kwenye maisha ya kimwili sasa, kuna watu wanaopambana kwenye eneo la kiuchumi ili aweze kuwa na uchumi mzuri, na wapo wamefanikiwa, lakini kwenye eneo la kiroho hawajaweza kufanikiwa. Na tunapokuja au tunapoangalia mwendelezo katika kupata ushindi kwenye Biblia, tumeona huyu mfalme Yehoashi hakuwa na mwendelezo mzuri. Mungu atusaidie sana. Unajua, katika mwaka huu Mungu ametuahidia kupata ushindi mkubwa katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ushindi huo utapatikana tu pale tutakapo epuka lile kosa ambalo lilifanywa na mfalme Yehoashi, kuacha jambo zuri ambalo tayari Mungu alishatuelekeza na tukaanza kulifanya, kuacha kufuata yale maelekezo ambayo Mungu anatupatia, kwa sababu hayo maelekezo ndiyo yanayoweza kutupatia nini? Ushindi. Kama tulivyoona wakati ule wafalme wa Israeli walishinda kwa kufuata maelekezo ya Mungu kupitia manabii wake. Ndio ilikuwa siri ya ushindi. Na kama ambavyo tumeona Pale tu walipoacha au kwenda kinyume na yale maelekezo, walikuwa wanashindwa vibaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mwendelezo. Jambo lolote ambalo baada tu ya kuingia mwaka huu uliloona kwamba Mungu anafanya kitu ambacho kitakuletea mabadiliko tofauti na alivyofanya mwaka uliopita, unatakiwa usiache. Unatakiwa uhakikishe kwa gharama yoyote hilo jambo linaendelea, hilo jambo linakuwa na mwendelezo. Na kwenye kupata ushindi au kushindwa, kuna aina tatu za watu. Aina ya kwanza ni wale ambao wapo karibu kabisa na watu ambao wanaweza kuwasababishia ushindi, au wapo karibu kabisa na watumishi wa Mungu wa kweli ambao wao wanaweza wakawa ni sababu ya wao kupata ushindi. Lakini pamoja na kuwa karibu, pamoja na hiyo neema ambayo Mungu amewapatia ya kuwa karibu na watumishi wa kweli wa Mungu, lakini bado wanashindwa. Wanashindwa kabisa kupata ushindi katika maisha yao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiangalia katika Agano la Kale tunapata habari za Kaini kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 6 mpaka 13. Tunasoma hivi. Unaona huyu Kaini alikuwa karibu kabisa na Bwana. Na hapa inaonekana mazungumzo ambayo walikuwa wanazungumza na Mungu. Anasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Mungu atusaidie sana. Mpaka 13. Mstari unaofuata anasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Mungu atusaidie sana. Hapa tunaona huyu Kaini aliyoyafanya Na yakamfanya kushindwa, sio kwamba hakukuwa na msaada wa Mungu. Tuko pamoja? Sio kwamba Mungu alikuwa mbali na yeye. Mungu alikuwa karibu na yeye. Kwa sababu tunaona hapa Mungu alikuwa anazungumza naye. Mungu alipoona Kaini ana ghadhabu, alimwambia. Mungu alipoona dhambi inamuotea, yani inamnyemelea Kaini, Mungu alimwambia. Kutokana na haya maandiko ambayo tumeyasoma. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa karibu naye. Lakini kinachoshangaza, kwa sababu Mungu alikuwa anamwambia ili aweze kuwa na ushindi. Mungu alikuwa anamtahadharisha ili aweze kuwa na ushindi, ili asiweze kufika pale alipofika. Kwa sababu tunaona hatua aliyofikia, akamwonea wivu ndugu yake, roho ya uuaji ikamwingia, akamuua ndugu yake. Na hata baada ya kumuua, anapoulizwa na Mungu, ndugu yako yuko wapi? Anasema, kwani mimi ni mlinzi? Uliniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu. Sasa alikuwa anajibu vile, anafikiri Mungu hajui, Mungu haoni. Maandiko yanasema macho ya Bwana yako kila mahali, zunguka zunguka, yakimwangalia mtu mwema na mbaya. Kwa hiyo kile ambacho Kaini alikifanya kwa ndugu yake, Mungu alikuwa anajua na alishamtahadharisha. Lakini tunaona Kaini hakuweza kufuata yale maelekezo ambayo Mungu alikuwa anampa, na badala yake tunaona akafanya tofauti. Kwa hiyo tunaona akashindwa kabisa kupata ushindi katika maisha yake, japo alikuwa karibu na Mungu. Tuko pamoja? Mtu mwingine ambaye alikuwa amepata bahati ya kuwa karibu kabisa na mtumishi wa Mungu Paulo. Mtu mwingine ambaye alipata nafasi ya kuwa karibu na mtumishi wa Mungu Paulo anaitwa Dema. Dema pamoja na kutembea na Paulo, lakini bado aliweza hakuwa na mwendelezo wa kupata ushindi mkubwa ambao Mungu alikuwa amemkusudia. Unajua, Mungu anapokuweka karibu na washindi, anataka na wewe uwe mshindi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Tunaona wale mashujaa wa Daudi walipomfuata Daudi, maandiko yanasema walikuwa ni watu wenye madeni, watu wenye uchungu walipomfuata Daudi. Lakini hao baada ya kukaa na Daudi kwa muda mrefu, Daudi akawa na mashujaa waliofanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Daudi akawa na mashujaa ambao aliwategemea kwamba wanaweza kusimama na kufanya hata yeye asipokuwepo. Daudi akawa ametengeneza nini? Mashujaa. Sasa mtu kama Dema kuwa karibu na mtume Paulo, tunatarajia au tungetarajia na yeye aweze kuwa mshindi. Lakini mtume Paulo anapoandika katika nyaraka zake, anaandika kwa masikitiko. Ni kama Nabii Elisha alivyosikitika baada ya mfalme Yehoashi kuacha kufanya yale ambayo alikuwa anaelekezwa, mambo ambayo yangeweza kumpatia ushindi. Mungu atusaidie sana. Paulo anaandika kwa masikitiko, anasema, lakini Dema akiupenda ulimwengu huu wa sasa aliniacha Tesalonike, akatoka katika uwepo wa Mungu kama ilivyokuwa kwa Kaini. Badala ya kuwa katika uwepo wa Mungu, kusikiliza na kufuata yale maelekezo aliyopewa, akatoka. Kwa hiyo Tunaona Dema ni mfano wa watu wengine wanaoshindwa kabisa kupata ushindi pamoja na kwamba wako karibu na msaada wa Mungu. Lakini ukisoma kwenye Mathayo 27 mstari ule wa 3 mpaka wa 5 unapata habari za Yuda Iskariote. Unaona Yuda Iskariote huyu alikuwa ni miongoni mwa wale mitume thenashara. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Katika wale mitume 12 wa Bwana, na huyu Yuda Iskariote yeye alikuwa ni miongoni. Lakini tunaona pamoja na kukaa na Yesu, pamoja na Yesu kumwamini Yesu, unajua alimwamini, na mimi wanajiuliza, si Yesu alikuwa na maana gani? Anajua kabisa kwamba Yuda Iskariote ni mwizi, lakini ndio akampa kitengo cha fedha. He? Hivi wewe kweli kama una kampuni yako au biashara yako, unaweza huyu mtu unajua kabisa ni mwizi ukampa kazi ya uhasibu? Lakini tunaona Yesu alifanya kitu cha ajabu sana. Ukisoma kwenye Mathayo 27 mstari ule wa 3 mpaka wa 5 tunasoma hivi: Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Kumbe mtu anaweza akajuta lakini asitubu. Kujuta na kutubu ni vitu viwili tofauti. Sawa? Anaendelea hapa, anasema wale aliowarudishia sasa zile pesa wakasema, basi haya yatupasa nini sisi? Yaangalia haya wewe mwenyewe. Sasa sisi inatuhusu nini? Wewe ndio ulikuja ukataka tukupe fedha, ukataja na kiasi na tukakupa. Sasa leo unaturudishia, kwani sisi tulikulazimisha? Si wewe ulikuja ukataka. Kwa hiyo hili ni tatizo lako, pambana na hali yako. Mwambie pambana na hali yako, sisi hayatuhusu. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amina.
Ule mstari unaofuata anasema akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Unaona? Akavitupa vile vipande akaondoka akaenda kujinyonga. Inasikitisha sana. Yuda Iskariote naye akawa ni mmoja wa watu walioshindwa kabisa kupata ushindi mkubwa katika maisha yao. Kwa hiyo tunaona kundi la kwanza la watu ni wale ambao wako kama Yuda Iskariote, wako kama Dema, wako kama Kaini. Wapo, wanakuwepo. Mungu atusaidie sana. Unaona kilichotokea kwa Yuda Iskariote, mwisho wake ukawa ni mbaya kabisa. Na mimi wanajaribu kutafakari, nasema kama mtu alifikia mpaka hatua ya kujuta na hata zile hela akazirudisha, lakini ilikuwaje sasa hakuweza kupata ushindi mkubwa? Unajua, nimewahi kutafakari kitu kama hicho, lakini jibu nililolipata ni kwenye mithali ile inayosema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Inawezekana hili limetokea Kwa Yuda Iskariote, kwa sababu alishaonywa mara nyingi, lakini yeye akaendelea tu. Na maandiko yanasema kila jambo na wakati wake. Kuna kipindi cha neema, kuna kipindi neema haitakuwepo tena. Kuna kipindi cha Mungu kukubembeleza kwa sauti ya upole, kukuhimiza kwa sauti ya upole, lakini kuna kipindi pia ambacho Mungu sasa anauficha uso wake. Mungu atusaidie sana. Kundi la pili la watu ni wale watu wanaopata ushindi mdogo, kama ambavyo tumeona huyu Yehoashi. Sio kwamba alikosa kabisa ushindi kama Yuda alivyokosa au wao wengine ambao tumeona habari zao, lakini nabii Elisha pamoja na kumkasirikia, anamwambia, anamkasirikia kwa sababu gani? Anamkasirikia kwa sababu ushindi ambao Mungu alikuwa anakusudia wewe upate ulikuwa ni mkubwa. Ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa na uwezo wa kuangamiza kabisa wale maadui zako wasiendelee kukusumbua tena. Ndio huo ushindi ambao Mungu alikuwa anaukusudia kwa ajili yako. Lakini sasa utapata ushindi mdogo. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao watapata ushindi mdogo katika mwaka huu, sio kwa sababu Mungu ametaka wapate huo ushindi mdogo, lakini ni kwa sababu wao wenyewe wamefika mahali wanaacha kufuata yale maelekezo ambayo Mungu anawapatia. Wanaacha kutii uongozi wa Roho Mtakatifu vile anavyowaongoza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Aina ya tatu ni wale watu wanaopata ushindi mkubwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na hao wanaopata ushindi mkubwa ni watu ambao wanakuwa na mwendelezo. Ndio maana hili somo linasema mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa. Ni wale watu ambao hawakubali kuishia njiani. Wanapambana mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari ule wa 9 mpaka 15. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari ule wa 9 mpaka 15. Nitasoma. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha. Unaona huyu Elisha sasa hapa tunaona na yeye yuko kwenye kipindi ambacho anataka aagane na bwana wake nabii Eliya. Sawa? Kama ilivyokuwa kwa Yehoashi na Elisha. Sasa anasema hivi, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la ukiniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akasema, naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordan. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Bado tunaendelea mstari wa 14 anasema, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka, na hao wana wa manabii waliokuwako huko Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa pia tunapata mfano wa mtu ambaye alipata ushindi mkubwa katika maisha yake, ushindi ambao Mungu alikuwa amemkusudia. Kwanza tunaona hapa tangu alipoitwa na Eliya, huyu Elisha alipoitwa na Eliya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kuitwa, maandiko yanasema Elisha aliitikia ule wito. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na baada ya kuitikia, tunaona hapa sasa tuliposoma, wakati nabii Eliya anataka kutwaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakati nabii Eliya anataka kutwaliwa, tunaona matarajio ya nabii Elisha ya kupokea kile ambacho alikuwa anakisubiri kwa muda mrefu. Kwa sababu nabii Elisha ndiye aliyekuwa anaandaliwa apokee kijiti cha nabii Eliya. Na ndiposa tunapoona Eliya anamwambia, omba lolote unalotaka kabla ya kuondoka nikutendee. Kama ilivyokuwa kwa mfalme Yehoashi na Eliya huko mbele na Elisha huko mbele, tunaona kabla ya Elisha kuondoka kuna jambo ambalo la kiunabii ambalo alikuwa anamfanyia mfalme Yehoashi ili hata atakapoondoka apate ushindi mkubwa. Kwa hiyo hata hapa sasa tunaona huyu nabii Eliya anamwambia Elisha aombe jambo lolote, kwa sababu anataka yeye baada ya kuwa ameondoka Elisha apate ushindi mkubwa. Na kwa sababu hiyo tunaona baada ya Elisha kuambiwa aombe jambo lolote, akuomba jambo jingine lolote, aliomba ile roho iliyokuwa inatenda kazi ndani ya Eliya. Unafahamu Eliya aliweza kufanya miujiza mikubwa au mambo makubwa 7. Lakini maono ya Elisha sasa, yeye anataka, kwa sababu yeye ndiye anaendeleza, kwa sababu yeye ndiye anapokea kijiti na kuendeleza ile kazi ya nabii Eliya, anataka mwendelezo wake aweze kupata ushindi mkubwa. Haleluya. Ni kweli nabii Eliya alipata ushindi, lakini haukuwa ushindi mkubwa. Kuna tofauti ya kupata ushindi wa kawaida, wengine wanasema ushindi mwembamba, na ushindi mnono. Kwa hiyo Elisha yeye maono yake, mtazamo wake, anataka apate ushindi mkubwa zaidi, ushindi mkubwa zaidi ya ule ambao mtangulizi wake Eliya aliupata. Sasa anaomba mambo mawili. Anasema ile roho iliyokuwa inatenda kazi ndani yako ndio ninayoiomba, siombe kitu kingine. Lakini jambo la pili, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Anaomba roho maradufu na anaomba kulingana na hapo ambapo tumesoma. Kwa sauti kidogo. Tunasoma Biblia hapo jamani. Haleluya. Aliomba roho maradufu, lakini alichokuwa anakilenga ni kwamba atakapokuwa amepokea hiyo roho mara mbili ya ile roho iliyokuwa kwa Eliya, ina maana kupokea roho mara mbili vile vile na miujiza ingekuwa mara mbili. Kwa hiyo kwa maneno mengine, yeye alikuwa anaomba Mungu aweze kumpatia ile roho ili aweze kutenda miujiza mara mbili ya ile miujiza ambayo mtangulizi wake aliifanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo aliomba upako maradufu, upako ambao ungesababisha miujiza mara mbili. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo huyu alikuwa na lengo la kuwa na mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa. Alitaka kupata ushindi ambao ni mkubwa kuliko wa bwana wake. Kwa hiyo unaona hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama Baba alivyonipeleka mimi, nanyi nawapeleka. Kazi ambazo mimi nimezifanya, nanyi mtazifanya, na kubwa kuliko hizo mtazifanya. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba wanafunzi wake watakuwa na mwendelezo wa kupata ushindi mkubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametukusudia sisi pia tuweze kuwa watu ambao sio wa kushindwa. Sikiliza. Unajua tumezungumza habari za Yuda Iskariote, tumezungumza habari za Dema, tumezungumza habari za Kaini. Maandiko yanasema haya yaliwapata wao ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani hizi. Yaani Mungu sasa hahitaji wewe ushindwe. Hahitaji wewe uwe kama Yuda Iskariote. Hahitaji wewe uwe kama Kaini. Hahitaji wewe kuwa kama Dema kwenye hilo kundi la kwanza. Hahitaji. Ndio maana amekuonyesha hawa watu ili kama mifano kutuonya sisi kutokana na yale walioyapata, ili sisi tujirekebishe. Tuko pamoja? Haleluya. Lakini vile vile Mungu anapotuonyesha kwamba kuna watu walipata ushindi mdogo kama vile Mfalme Yehoashi, anatuonyesha kwamba hayo sio mapenzi ya Mungu sisi kupata ushindi mdogo. Ndio maana unaona nabii Elisha alikasirika. Mungu anakasirika anapoona hatuwezi kufikia kwenye yale matarajio ambayo yeye anayatarajia. Anatarajia kwamba sisi tuweze kupata ushindi, tuwe washindi kama neno la Mungu linavyosema, na zaidi ya kushinda. Na mapenzi ya Mungu ni kuona kwamba tunafikia kuweza kupata ushindi mkubwa na kuwa na mwendelezo kama ilivyokuwa kwa nabii Elisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Kwa hiyo tunapoangalia huyu Elisha jinsi alivyopata ushindi, tunaona kulikuwa na hatua. Kuna hatua za kupata ushindi mkubwa. Ushindi mkubwa hautokei tu hivi, kuna hatua zake. Hatua ya kwanza ni kuanza vizuri. Tunaona Elisha, nabii Elisha alianza vizuri. Ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza 19, 19, 21, unaona wito wa Elisha pale alipoitwa na nani? Alipoitwa na Eliya. Ndio mwanzo wake huo, ndio hatua ya kwanza kabisa. Alipoitwa aliitika. Ukisoma hapo unaona jinsi nabii Eliya alivyomwita Elisha. Lakini ukisoma kwenye Matendo 9 tunaona wito wa Mtume Paulo akiitwa na Yesu. Tunaona pia Mtume Paulo na yeye alianza vizuri. Alipoitwa alianza vizuri, kama ambavyo tuliona kwenye masomo ya nyuma kwamba yeye alianza kwa kufuata maelekezo aliyopewa na kuyatendea kazi kwa gharama yoyote ile. Na tunaona akawa tayari hata kufunga kwa siku 3 bila kula wala kunywa. Kwa hiyo alianza vizuri. Ili uweze kuwa na mwendelezo katika kupata ushindi, ni lazima uanze vizuri. Na unapoanza sasa uendelee. Na unapoendelea unafika kwenye hatua nyingine ya katikati. Kuandaliwa, kujifunza na kujaribiwa, kupewa mitihani. Na baada ya hiyo mitihani kuna kufaulu ile mitihani na kuhitimu. Tunaona baada ya Elisha kuitikia wito wa Eliya, kulikuwa na kipindi cha Eliya kumwandaa kabla haja mkabidhi kijiti. Tuko pamoja? Na ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 2 mstari ule wa 12 mpaka 15 tunasoma hivi. Tayari tulishasoma hapo. Ninachotaka tu kukuonyesha hapo ni kwamba huyu Elisha, Bwana asifiwe sana. Au nisome mstari sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 3. Anasema hivi: ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Haleluya. Kwa hiyo tunaona sasa hapa Elisha ameshaandaliwa, amejifunza kwa Eliya, lakini hapa tunaona anajaribiwa, anapata mtihani sasa. Ili aweze kuhitimu sasa, ili aweze kufuzu, anapata mtihani. Maandiko yanasema Eliya na Elisha wameongozana, wanachukua mwelekeo kule ambako Mungu aliwaongoza, ambako sasa kule ndiko Eliya atatwaliwa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Lakini sasa Eliya anampima Elisha. Walipofika hapo Betheli, anamwambia hebu naomba kwanza wewe baki hapa, mimi kuna mahali naenda, Bwana amenituma. Anaambia mimi wewe baki hapa. Sasa mtu anaambiwa abaki, na wakati huyo mtu ndio Inaeleweka kabisa anaweza akachukuliwa wakati wote. Lakini anamwambia hebu baki hapa. Sasa mimi nibaki hapa, ukichukuliwa huko nitapata nini? Sasa Elisha, unaona hapo huo mtihani akashinda. Akaenda tena sehemu nyingine, akaambiwa, Elisha anamjaribu hivyo hivyo, Elia anamjaribu hivyo hivyo, anamwambia hebu baki hapa, mimi kuna mahali naenda. Elisha anasema kama aishivyo Bwana sitakuacha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sitakuacha, kama aishivyo Bwana sitakuacha. Na wana wa manabii na wenyewe hawako mbali. Unaona, wanamwambia unajua wewe kwamba, kwa sababu wana wa manabii na wao walikuwa na uwezo wa kuona kitakachokwenda kutokea. Sasa wanamwambia, wanafikiri Elisha ajui. Wanamwambia unaelewa kwamba bwana wako anaenda kutwaliwa? Elisha anawaambia ninajua, lakini nyamazeni. Nyie nyamazeni. Haleluya. Ninaelewa. Unajua ukiwa na ufahamu huwezi kuyumbishwa na kitu chochote. Ninapenda sana jinsi Ayubu alivyoshinda majaribu yake. Wale Elifazi Mtemani na wale rafiki zake wale. Marafiki zake na Ayubu walikuwa wanakuja kumwambia Ayubu kwamba wewe haiwezekani upate haya mateso, utakuwa tu umemkosea Mungu, kutakuwa na dhambi umefanya. Lakini kwa sababu Ayubu na yeye alikuwa na ufahamu, kulikuwa na kitu ambacho anakielewa, aliwaambia jibu ambalo mimi wanalipenda sana. Anawaambia kile mnachokijua na mimi ninakijua. Haleluya. Alafu anaendelea anasema mimi sio duni kuliko ninyi. Sasa hapa Elisha anawaambia wana wa manabii, kile mnachokiona na mimi nakijua, na mimi sio duni. Na wale wana wa manabii wanafuatilia waone kitakachotokea. Wanafuatilia hata wakati Elisha na Elia wanavuka ule mto Yordani, wao wako mlimani wanaangalia. Wakaona wameshavuka. Elia katamka si neno, sikafanya nini? Ama wamevuka wako ng'ambo. Sasa kule ng'ambo, sasa hawa wako huku wanasema kule sasa ng'ambo ndio Elia atachukuliwa. Tutaona huyu hatarudije na maji yameshajifunga. Haleluya. Lakini huo ulikuwa ni mtihani. Wakati wa kurudi, unaona ile hatua ya tatu. Yaani hizi hatua zote zinakuwepo. Kuna hatua ya kwanza, kuna hatua ya katikati. Unaona hata wanafunzi wanasema Yesu aliwaambia na tuvuke kwenda ng'ambo. Walipofika katikati, maandiko yanasema kwamba kukawa na dhoruba kali ikakipiga chombo chao, chombo chao kikawa katika hatari ya kuangamia. Kwa hiyo unapofika katikati mambo yanakuwa mengi. Lakini unapoona mambo hayo yanatokea ni kwa sababu tu unaandaliwa, ni kwa sababu tu Mungu anataka kufundishe kitu, ni kwa sababu tu Mungu anakupa majaribu au mitihani ambayo ukishinda, ambayo ukifanikiwa kupita utapata ushindi mkubwa. Ayubu akasema yeye ajua njia niiendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Sasa unaona hawa wana wa manabii ambao walikuwa wakimwambia Elisha na Elisha sijui ni kwa nini labda aliwaambia nyamazeni, pengine aliona maneno yao yangeweza kumkatisha tamaa. Lakini baada ya kuambia nyamazeni, tunaona sasa hatua inayofuata ambayo ni hatua ya mwisho. Tunaona mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa. Kama ambavyo tumesoma, tunaona kwenye ile Wafalme wa Pili 2:12 mpaka 15, tunaona Elisha sasa anapokea kile kitu ambacho alikuwa amekitarajia kwa muda mrefu.
Anapokea ule upako wa Eliya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Anapokea upako wa Eliya, na kwa sababu kapokea upako wa Eliya, kurudi sasa sio shida kwake. Maandiko yanasema akararua mavazi yake, akachukua lile vazi la Eliya ambayo alikuwa ameambiwa ukiniona naondoka, chukua lile koti langu. Sasa amerarua mavazi yake, na huwezi kupokea kitu kipya kama hujakiondoa kile cha zamani. Haleluya. Yesu akasema watu tia divai kwenye viriba, yani divai mpya kwenye viriba vya zamani haiwezekani. Anasema ukifanya hivyo vitapasuka.